Abdallah al-Husaini al-Alusi katika wafasiri wakubwa wa Qur'an anasema ile aya amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun au wal mu'minun, ile amana rasul, mtume mwenyewe kaanza kuamini kwanza ile Qur'ani, halafu wakafuata waumini wote kuiamini Qur'ani. Basi mtu wa kwanza alitajwa Abu Bakr Siddiq.
Allahu Akbar.
Baada ya mtume Abu Bakr. Na ndio maana hata ukienda Madina kule, ukienda kumtembelea mtume kaburini kwake, utakuta kaburi la mtume ili hapa, la Abu Bakr linafuata, la Umari linafuata baadaye.
Allahu Akbar.
Kwa mpangilio huu kicheo, kaanza mtume, kaja Abu Bakri, kaja Sayyidina Umar. Namna hii haiko hivi, haiko hivi, iko kicheo, wa kwanza, wa pili, wa tatu, iko hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutakwenda kuzuru kabri ya mtume, alafu tutashuhudia hivi ninavyoongea wewe.
Amina.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikuwa nakumbusha tu hija kama naibu mkurugenzi wa hija, mkurugenzi mwenyewe manake mzee mmoja wa Kilwa alikuwa anaitwa Haidar Kabwili, lakini hajaja hapo, ndo akaja naibu wake Sheikh Umar. Watukufu wa Islamu, nilikuwa nataka kuhimiza hija tu. Hija kwanza ijulikane kwamba ni kitu cha kawaida kama ilivyo swala, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Japokuwa katibu alisema tusitoe mawaidha. Hapana, hatutoi mawaidha hapa, tunakumbusha. Hapa tunakumbusha na lazima tukumbushe popote tunakumbusha, kwa sababu watu hawajui au wameghafilika au wamesahau. Yaani eleweko la hija lilikuwa baya siku zilizopita kidogo. Watu walikuwa wanajua hija ni nguzo ya matajiri na zaka ni nguzo ya matajiri. Si kweli. Hizi ni nguzo za wenye uwezo. Uwezo na utajiri ni vitu viwili tofauti, ndugu zangu. Hawi tajiri mtu kwa milioni 15 wala 20. Mtu anakuwa tajiri kwa milioni 1000. Labda tukilichukua hili neno tajirun katika lugha ya Kiarabu tukalihamisha kwenye Kiswahili, mtu mwenye milioni 100 au mwenye milioni 10 anakuwa tajiri kweli. Tajiri ni mfanya biashara, lakini tajiri kwa maana ya ghani, yani mwenye kumiliki mapesa mengi anaitwa ghaniyu, sio tajiri. Tajiri ni mfanya biashara, lakini mwenye kumiliki mapesa mengi anaitwa ghaniyu. Sasa watu wakachukua neno tajiri wakaliingiza katika tafsiri ya neno ghani, wakasema hija na zaka ni nguzo za wenye utajiri, kwa maana maghani. Ghaniyu na tajir ni watu wawili tofauti. Tajir ni mfanya biashara kuanzia milioni 1 mpaka milioni 100. Ghaniyu ni mtu mwenye kumiliki mapesa mengi kuanzia milioni 500 mpaka 1000.
Allahu Akbar.
Ghaniyu ndio mwenye uwezo wa kuweza kuwahijisha watu. Hata tajiri anao uwezo, Kisha milioni 100 anaweza kuchukua watu wawili akapeleka Maka na asiathirike.
طيب.
Anaweza kuchukua katika capital yake milioni 20 au 30 akapeleka watu wawili Maka, asiathirike chochote. Lakini ghaniyu haswa ndo anafaa mtu mwenye kumiliki kuanzia milioni 500 mpaka 1000 anaweza kuchukua watu watano, watu 10 akapeleka Maka na asiathirike. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachokusudia kusema ni kwamba matajiri tunaowaelewa sisi ni maghani. Wavuruga watu shekhe mpaka kwenye ndoa hizi. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi vijana wa Kiislamu, mwenye kuweza katika nyinyi kuhudumia familia na aoe. Mwenye kuweza kama ile ile man istata'a minkum walillahi ala nnasi hijju lbaiti man istata'a ilayhi man istata'a ilayhi sabila. Mungu anasema mwenye uwezo aende akahiji, na Mtume anasema mwenye uwezo aoe. Watu wakajua uwezo ni utajiri. Uwezo ndugu zangu si utajiri. Ndio maana mtu anakaa na mke mmoja tu, utadhani ndugu zetu wa damu. Ndugu zetu wa damu mnawajua, Wakristo hao ndio wamezoea mke mmoja. Sisi Waislamu hatujazoea hivyo, wala haituhusu. Hata ukikasirika stahimili, haituhusu. Mke mmoja utakaa na mke mmoja tu mpaka kufa kweli? Mtume hakuwa na mke mmoja, ila Mtume alianza na mke mmoja, Bibi Khadija binti Khuwailid. Ukienda Maka, kazikwa Maka, hakuzikwa Madina, kazikwa Maka, sehemu moja inaitwa Ajun, iko karibu na Baitullah al-Haram, kama kule Dar es Salaam, kama kutoka Magomeni Mapipa kwenda Kariakoo ni karibu tu, kwa miguu tu unaenda, au pengine pale Magomeni mpaka Kariakoo mbali, kutoka Ajuni mpaka Baitullah al-Haram. Shekhe, kabri ya Bibi Khadija inanukia, radhiyallahu anhu. Huyo ndo mke wa kwanza wa Mtume, ndo nakakaa naye miaka 25. Unajua kuna darasa kubwa kuhusu Bibi Khadija. Huyo ndo anaonyesha ishara kuna mke mwingine mmoja tu ana thamani ya wake wanne. Kwa hiyo Mtume alipokuwa na Bibi Khadija haikumjia kutafuta wake wengine. Ina maana kila sekta katimia Bibi Khadija.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa na wewe na mimi tufanye juhudi hiyo, kama tunu tu kupewa mke kama Bibi Khadija, hii ni tunu. Labda umuombe Mungu tu akupe. Wapo humu wapo, ila huwezi kuwaona mpaka Mungu atake. Mmoja tu. Ndio maana wazee wetu alikuwa anakaa na mkewe mmoja mpaka anakufa. Wale wanawake wale walitimia wale, hata ukikasirika stahimili, wale walitimia. Lakini sasa hivi kasoro ziko nyingi. Sasa usikae na mke mmoja kwa sasa. Kwa sasa jitahidi kweli, angalau uwe na wawili, watatu mpaka wanne. Kwa hiyo tukija katika uwezo, uwezo ndugu zangu ni kujua tu wake wawili hawa watalala wapi, watakula nini, watavaa nini, na wakiumwa vipi watatibiwa. Huo ndio uwezo jamani. Huo utajiri huo si utajiri kwa maana ya kina, si utajiri hiyo. Mtu yoyote anaweza akijitahidi akamwomba Mungu anamwezesha. Na Maka vile vile, ukitia nia tu Mungu anakuwezesha. Tena ukitia nia, ukianza kudunduliza, yani kuweka kidogo kidogo pesa zako, Shekhe anaweza kutokea ghani, anaweza kutokea mtu mwenye mapesa yake akikwambia, rafiki yangu wewe ushawahi kuhiji Baitullahi Haram? Sijawahi. Basi mwaka huu mimi nakupeleka.
Allahu Akbar.
Nakupeleka. Huruhusiwi wewe mwenyewe tu kwenda kuomba, lakini kama unaombewa, mathalan Sheikh Kabeke hapa anamwambia Sheikh Omar hapa, huyu anajulikana na watu wengi katika sekta hiyo ya hija. Sheikh Kabeke anaweza kumwambia Sheikh Omar, yule Hilali Shaweji hajawahi kuhiji, mimi nishawahi kuhiji, nazungumzia mfano. Na hija ni mara moja kisheria, unaweza kwenda hata mara 100, lakini ile lazima ni mara moja tu. Kwa hiyo anaweza kumwambia Sheikh Kabeke, akamwambia Sheikh Omar, mpeleke Maka bwana, hajawahi. Sasa akiniombea nikipelekwa Maka, hiyo jaiz, lakini sio umfesi wewe mwenyewe, umfesi ile tajiri, wewe msaidie ndugu yangu, Waislamu ndugu, Waislamu wote ndugu, msaidie ndugu yangu, mimi sijaenda kwa Mtume. Hiyo haikubaliki, ila ukiombewa na mtu ndio inakubaliki. Kwa hiyo Mufti katuagiza, hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde, katuagiza sisi tupite mikoa kadhaa tuwaambie Waislamu mabadiliko ya mwaka huu kama alivyosema naibu mkurugenzi hapo, halafu tuwaambie Waislamu faida ya hija na tuwaambie Waislamu waondoshe wasiwasi. Maana zamani walikuwa wanatiwa wasiwasi kwamba ibada hizi kama hija na zaka ni ibada za watu special ambao ni aghnia, matajiri. Hapana ndugu zangu, sio matajiri. Hija na zaka ni mustatii tu, kwa mwenye kuweza tu, uwezo wa kawaida ndugu zangu. Sasa wewe una milioni 10 unaweza kwenda kumhijisha mtu? Afadhali ukiwa na milioni 100 unaweza kwenda kumhijisha mtu. Wewe mwenyewe hiyo labda milioni 80 itakufaa mwenyewe na milioni 20 umempeleka mtu mmoja. Kwa hiyo matajiri wanao uwezo wa kuwapeleka watu Maka. Matajiri kwa maana kama nilivyosema mwanzo, si tumetafsiri vibaya. Tajir tumemwita ghani, ghani tumemwita tajir. Ghani ni yule mtu mwenye kumiliki mapesa mengi, huyo ndo anaruhusiwa kupeleka watu Maka. Tajir ni huyu mfanyabiashara, hata kuanzia milioni 1 mpaka milioni 100, huyo anaitwa tajir. Huyu tajiri huyu ni mimi na wewe, hata kuanzia 100,000 mfanya biashara, manake kuanzia 100,000 mpaka milioni 100, huyu ndo anaweza kudunduliza. Tajiri kitu kingine na ghaniyu kitu kingine. Ghaniyu mwenye kumiliki mapesa mengi, tajiri mwenye kuyatafuta hayo mapesa. Ndio tatizo hilo liko hapa. Mtu anakaa na mke mmoja tu, eh? Unakaa na mke mmoja, mama mzazi bwana, mama mzazi tunakuwa mmoja sisi. Sisi tumetoka katika matumbo ya mwanamke mmoja mmoja, kila mtu katoka tumboni mwa mwanamke huyu, hakuna wanawake wawili, ni mmoja tu.
Allahu Akbar. Moja.
Sasa uking'ang'ania mke mmoja, hiyo kidogo mushkil. Hata ukikasirika stahimili, ndio tunahimizana hivi, tunahimizana. Wewe unafikiri mabalaa yamezidi haya, mabalaa makubwa makubwa yamezidi. Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu watu hawataki kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne. Ndio maana unaona mabalaa yamezidi. Sisi tungekuwa tunafanya juhudi kuwa na wake wawili wawili au watatu watatu au wanne wanne, mabalaa yangepungua na dunia ingekuwa na baraka. Baraka ya mzigo, yani mzigo umegawanyika sehemu nyingi, shekhe. Hata fedha inaitwa mzigo. Kitu chochote cha maana ni mzigo, kitu chochote cha maana. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tujitahidi kudunduliza dunduliza twende Maka.
Inshallah.
Kuna faida nyingi Maka. Maka kuna faida nyingi. Ukiswali msikiti mkubwa wa Maka, Baitullahi al-Haram, ukiswali kipindi kimoja unaandikiwa thawabu kama umeswali swala lake.
Allahu Akbar.
Sasa faida kama hiyo utaipata wapi?
Allahu
Kuna mambo mengi tu. Kuna maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam huwezi kupata duniani isipokuwa Maka.
Tayyib.
Maji ya Zamzam ni dawa, yanakutibu wewe hata kama ulilishwa uchawi shekhe. Ukinywa maji ya Zamzam lazima utauharisha uchawi.
Allahu Akbar.
Dawa kubwa. Alafu kwa kutotawilisha maneno, naibu mkurugenzi hapa Hija na Umra alikumbuka kitu kuhusu wale ndugu zetu wale majini, alipomtaja Sheikh Kabeke hapo, wale majini wale ndugu zetu Waislamu wenzetu. Alafu wale walipokuwa wanazungumza na Mtume kule Maka, pale mahala pale walipokuwa wanakaa wanazungumza na Mtume, Mtume anawasomea Qur'ani, pamejengwa msikiti unaitwa hivyo hivyo Masjidul Jinni, yani msikiti wa majini kabisa.
Allahu Akbar.
Basi mimi nilibahatika pale, nilikwenda saa 8 za usiku,
Allahu Akbar.
nilitoka hoteli ninakolala panaitwa Jumaiza, anajua kila sehemu. Nimetoka Jumaiza kwa miguu naelekea Baitullahi al-Haram. Kwa upande wa kulia kwangu ndo kuna huo msikiti, msikiti wa kawaida tu, tuseme kama huu tu au huu mkubwa kidogo. Basi nikamkuta bwana mkubwa mmoja ajifunika kilemba, kakaa hivi nyuma ya msikiti, hamna mtu mwingine, labda kama kulikuwa na watu wako ndani. Nikamsogelea yule bwana, nikamtolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule bwana kainama tu akaniitikia, lakini hapa wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, sauti zile zile, sauti zao majini. Si Mtume anasema zimekuwa kama unavyoona kama madebe, sauti zile zile. Kasema huyu ndo mheshimiwa katika waheshimiwa wale wale. Nikamuuliza, hadha masjidul jinni? Pale alifanya kama ananyanyuka, alifanya hivi, naam, hadha masjidul jinni. Nikasema barabara na sisi mko nywele zinasisimka, niko mwenyewe. Basi nikamwaga yule bwana, nikamwambia asante, mimi naenda Baitullahi al-Haram. Akaniambia jazakallahu khaira. Alitizama wala nini? Sasa wanataka hapo tusemee wale itakuwa waheshimiwa wale. Kwa nini hajamtizama? Basi nikaenda zangu Baitullahi al-Haram. Kwa hiyo ndugu zetu Waislamu wenzetu wa kijini kule wapo. Kwa hiyo itakuwa Mzee Kabeke kapata bahati kaombewa dua na Waislamu wenzetu wa Kijibu. Mwenyezi Mungu atwala Allah umraka, Mungu amzidishie umri wake na ampe afya njema katika kusukuma mbele Uislamu. Mheshimiwa Mufti anakupenda sana, alafu kakuweka moyoni. Nisikilize mimi
Sallallahu ala Muhammad.
kabisa. Mufti na watu wake maalum, yeye kila mtu mtu wake, lakini kuna watu wake maalum, anajua huyu anafaa kitu fulani, ndio ninachokusudia hicho kabisa. Mwenyezi Mungu amhifadhi mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Sheikh, nakuomba kitu kimoja, tusome Alam Nashraha moja tumpatie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Na Sheikh Kabeke anamwambia nimweke mzee wetu Ali bin Hassan Mwinyi, rais wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shakuwa mtu mzima tena, hana uzima ule kama kijana, tumfanyie na yeye Alam Nashrah moja, Mungu amfanyie wepesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Alafu mimi nimefikiria kitu, Mama Samia Suluhu, rafiki yetu, mtu wetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu, tumfanyia Alam Nashrah moja, wale watu wenye roho mbaya wote wale wanyamaze, afanye mambo yetu mazuri mazuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Inshallah dua tutafanya mwishoni, lakini Mwenyezi Mungu amehifadhi mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Na nikionana naye nitamwambia niliswali msikiti wako huu, msikiti wa Sheikh Abubakar Zubair, niliswali msikiti unaitwa Abubakar bin Zubair.
طيب إن شاء الله. طيب.
Mwenyezi Mungu amehifadhi, amehifadhi pia mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa zamani wa awamu ya pili.
آمين يا رب. آمين.
Sasa kishakuwa mzee miaka 100 kasoro miaka miwili sijui moja, si mchezo.
طيب.
Mwenyezi Mungu ajalie na mufti wetu wa Tanzania aishi miaka 150 na Sheikh Kabeke aishi angalau miaka 170.
آمين يا رب. آمين يا رب.
Kwa Mungu hakushindikani kitu. Anaweza kuishi huyo miaka 170 na yuko mzima.
Kabisa.
Kwani Sheikh Hassan bin Amiri alifikisha miaka 100 na sokoni anaenda mwenyewe. Mimi mjomba wangu
Allahu Akbar.
mkewe Bi Zabibu alomzalia watoto wote wale, mimi shangazi yangu
Oh.
almarhum Sheikh Hassan bin Amiri Ashirazi, mtu wa Makunduchi Zanzibar, kaishi zaidi ya miaka 100 na sokoni anaenda mwenyewe.
Allahu Akbar.
Mtu mcha Mungu kwanza haribiki afya. Hata yule mzee Ali Hassan Mwinyi mcha Mungu.
طيب.
Wewe ukitaka kujua mwangalie yeye, halafu angalia wazee wengine, utaona wamechoka kabisa. Mwenyezi Mungu awadumishe wazee wetu. Basi Kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islamu, tumo katika msikiti wa Abubakar bin Zubair, jina la Mufti Sheikh. Msikiti mpya, msikiti unang'aa ndani, una nuru. Allahu Akbar. Na tuko na shekhe wa Mwanza, Shekhe Kabeke, halafu tumemwombea dua Mufti na tumemwombea dua Mzee Ali Hassan Mwinyi na tumemwombea dua Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila watu wenye fitna, Mungu awape homa kidogo. Watu wanaomfanyia fitna Mama Samia Suluhu, Mungu awape homa kidogo, na wanaomfanyia fitna Mufti, Mungu awape kazi ya kufanya, homa kidogo, homa tu, asiwaue wala nini, awape homa tu kidogo. Kila wanapokusudia kufanya fitna, Mungu awape homa, walale kidogo, wasife, lakini wapumzike, wapumzike, mambo yaendelee inshallah. Assalamu alaikum.